Simba ndo huyu bwana.
Sports.
Inakuwaje kaka?
Namshukuru mwingi wa rehma kwamba nipo salama.
Kwanza hongera kwa kupata ushindi leo nyumbani na pila jingi sana tumeliona.
Asante sana, asante sana.
Unadhani siri ya mafanikio leo ilikuwa ni nini?
Siri ya mafanikio kwamba ni utulivu wa uongozi wa management nzima ya Simba Sports Club na benchi la ufundi, kwa sababu imefanya utulivu na imetulia na imetuhakikishia kwamba kila mchezaji yuko salama na wachezaji wamejituma kama wachezaji, na ndio maana tumepata ushindi.
Leo kulikuwa na Waarabu hapa uwanjani, hata wale Waarabu wenye ngozi nyeupe, kulikuwa na Waarabu ambao walivaa kanzu pia na nguo za kijani zilionekana.
Waarabu koko.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unaweza wamevaa mavazi matakatifu lakini wana matendo ya kikafiri. Umenielewa? Wamevaa mavazi ya kitakatifu lakini wana matendo ya kikafiri. Yaani wale Waarabu koko waliokuja ambao wa upande wa pili, wale wamevaa mavazi takatifu lakini wana matendo ya kikafiri. Kwa sababu gani? Ukiwa kama Mtanzania ambaye unajua hii timu inawakilisha nchi, alafu wewe pia unayekuja kuishangilia timu pinzani umebebwa na huyo huyo anayekualisha nchi, wamevaa mavazi ya kinabii, wana matendo ya kikafiri. Yaani waliokuja leo wamepotea. Na tunawaambia kwamba hii ni Simba. Waache figisu figisu, waache kususa. Sisi tukikutana nao tunawatia saba.
Ni kweli.
Iko hivyo.
Unazungumzaje ule msemo ambao Haji Manara, point of no return? Unadhani yale ma design ya cover ya kijeshi nini ndio amesababisha Al Ahly waogope?
Kwanza mchezo ni mbinu, alafu vita ni vita, vita ni vita mura.
Wala.
Vita ni vita mura.
Kuna mbinu za nje
Mchezo ni mbinu. Sisi wale kwanza tumewaua kisaikolojia. Umeona bwana, tumekuwa fulu ile migwanda na wao wenyewe wakaiga kwamba hao wamepiga magwanda nao wakavaa magwanda wakausha kwenye mitandao.
ya uwanja kwanza.
Lakini sisi tumewafunga nje, tumewafunga uwanjani. Kwa tumewaonyesha kwamba sisi ndio toto wa.
Katika kundi Simba, oya basi masa. Katika kundi Simba ndo anaongoza sasa hivi na pointi 6 akifuatiwa na Al Ahly. Unadhani Simba ataendelea kuongoza hili kundi?
Na kwenda Al Merrikh nikitoka hapa katika klabu bingwa, lakini nitacheza mchezo mmoja hapa nyumbani wa FA. Nikishaenda Al Merrikh, mimi nakwambia na kuhakikishia leo na urekodi vizuri, na kuhakikishia kule tumefungwa draw.
Kule kuna pointi 3.
Kule tumefungwa draw. Lakini mimi nakwambia tuna asilimia nyingi pia Waarabu kule au Al Merrikh wanakaa pia kwao. Hii ndio Simba nje ndani sasa hivi tumepania nje ndani.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanakuona peke yako unafanya interview, lakini leo pembeni kuna na Kimwana ndio shemeji wao. Shemeji wetu.
Patina wa Simba.
Ndio.
Hapana, patina wa Simba. Huyu ni patina wa Simba. Ukishasikia patina usiulize maswali. Yaani ni patina wa Simba.
Ndio partner, habari yako?
Safi kabisa kama kawa.
Kama kawa. Ukiambia ulizungumzia goli la Luis Jose Miquissone, utalizungumziaje?
Yaani cha kwanza niseme hakuna kama Konde Boy Tanzania hii. Luis Miquissone ni mchezaji alokuja Tanzania kuonyesha jinsi gani mpira unachezwa. Konde Boy anacheza kwanza leo man of the match kwangu mimi ni Konde Boy. Amepambana sana ndani ya dakika 90, ameweza kuonyesha yule ni mchezaji wa aina gani. Naamini leo kocha wake alikuwa hapa Tanzania. Ameona kipindi akiwa Mamelodi kwa nini alimwacha? Konde Boy ni mtu mwingine. Alafu ameingia katika timu ambayo timu yenye kujua nini inataka. Tunaambia Waarabu koko sisi tumeona kabla ya dakika 90 wameanza kuinuka wanaondoka. Sisi tunawaambia hatuna iana. Kama wenyewe wamejitoa ligi kuu, sisi kimataifa hatuwezi kujitoa. Tunashiriki, tunawakilisha mwakani timu 4 na Mungu anaongoza, sisi tunaongoza. Nani wa kupinga? Nani kama Simba? Umeona mchezo wa leo, mchezo umeonekana, Simba inapambana, Simba inajua nini inataka. Simba yenye muunganiko. Kuna mtu mmoja anaitwa Morrison, leo hata warm up hajafanya. Wewe umeona? Hii inamaanisha tuna kikosi kipana brother.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, tuwaambie kwamba sisi sio saizi yao, ila sisi ni wakubwa wao na tutawawakilisha na tutawahitaji, watakuja nyuma yetu. Tunahitaji tuwaone mbele, hata wakifeli bado tutawainua milele na milele. This is Simba brother.
Asante. Ndugu mwandishi. Yes, mtazamaji wa Top Level TZ, bana, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanafurahi ushindi waliopewa na timu yao. Of course Simba leo imepiga mpira mwingi sana kiasi kwamba mashabiki wote wamepagawa. Hii ndio shangwe ambalo mashabiki wanaselebuka hapa. Ukizungumzia timu ambayo inatangaza hapa Afrika, basi Simba ndo number 1. Yes, burudani ni kama kawaida. Wanasema hivi, ukiwa na timu nzuri lazima ikupe furaha.
Na ule bana, tuliwaona mashabiki kutoka upande wa pili ambao leo waliamua kuwa Waarabu, walivaa kanzu zao na nguo za kijani pia zilikuwepo chache. Unawaambia nini sasa hivi?
Mimi nachowaambia kwanza, mimi kama kawaida naitwa Moses Ambrose Zidane wa Mlati zote. Nachowaambia mimi viongozi wangu waendelee kushikamana, kwa mfano kama Magoli aendelee kupambana akiwepo pamoja na wenzake wakina Grand Scare waendelee kupambana. Sisi hapa uwanjani hata Yanga waje lori tatu lori nne, aje mpinzani wa aina yote, watatoka wenyewe kama ulivyoona. Leo walikuwa na kanzu zao, kanzu wewe umeona kanzu zinakuwa chafu namna ile. Kanzu ya Mwarabu wewe chafu namna ile. Wametoka mapema leo, kila mtu kawaona. Kanzu naona kabisa imeingia matope matope, sio wametoka kwenye vidimbu huko. Lakini hayo tuyaache, isipokuwa tunachoomba tu viongozi wangu kwa kupitia wachezaji na benchi la ufundi, hii spidi tuliokuwa nayo leo tuiongeze mara mbili yake. Kombe la Afrika kaka, sisi kwetu ni jepesi sana. Tutachukua kweupe mapema. Kaka wale na waje. Waje tuaje mtu wa aina yote. Wewe mpira kama ule pale kaka, unaangalia pasi hadi unaona kizunguzungu, unategemea nini? Waje tu.
Unadhani mwalimu leo aliwini sehemu gani?
Bana, ule mwalimu sio siku zote, yani siku zote mwalimu wetu, mimi ndio maana nasemaga wazungu wenzetu wao wanakuwa wanaona mbali. Ubongo watu wanajua kuna bongo tatu, kati, juu na mbele. Lakini wale wazungu wana ubongo mpaka wa juu, wana bongo nne. Yule mzungu mambo aliyofanya leo na wasiwasi wa Waarabu, ule Mswahili aliyotoka kule South wakamfukuza wakamchukua wetu. Lakini namwamini Mo hawezi kukubali yule Gomez aondoke kule kwa wale haya. Sababu sisi tumemfunga bingwa wa Afrika. Na juzi hapa wote tumemwangalia. Hakuna mtu tu, wote tumeangalia anacheza na Bayern, hatujaona. Kaka, hii Simba wenzangu wote wanajua hii Simba hatari. Hii Simba nyatia na Simba sio kuku.
Ukipewa dakika moja ya kulizungumzia goli la Luis Jose Miquissone, utalizungumziaje?
Lile goli baada ya mpira, baada ya goli kuingia, huwezi ukaamini kaka. Yule kamarade Luis Miquissone Menino Mozambikano, mimi niliona kizunguzungu. Ule mpira ulienda kwa kasi sijui aina gani. Najua kupitia vyombo vya habari vitaandika tu spidi ya goli mita ngapi, si watatuambia tu goli lilikuwa vipi. Kaka, lile goli kwa dunia hii wakokoa hamna. Na wasiwasi labda Manula kidogo angepunch.
Wakati Luis Jose Miquissone anasajiliwa hapa, alikuja kwa ajili ya kuja kuziba pengo la Emmanuel Okwi. Unadhani lile pengo ameziba au amepitiliza kabisa?
Da, huyu jamaa hatari. Yaani unaweza ukaziba pengo alafu ukaongeza na mapengo mengi. Huyu jamaa hatari. Hata cha kusema kaka.
Kama Simba wataamua kumuuza, unadhani kiasi gani cha pesa ambazo kitastahili kumuuza Miquissone?
Yule hakuna kuuza miaka hii mitatu, hakuna kuuza. Yule ongeze hela na wale wao wamuuze. Mimi mwenyewe nitaanza kuandamana pote mbali nipigwe virungu, hakuna kuuzwa. Wewe unauzaje burudani kama ile? Pilau la mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, wewe hujaiona leo? Wewe unaanzaje kumuuza yule? Kaka, unamuuzia wapi? Hivyo angalia kwa mfano yule Luis Miquissone. Kwa Tanzania hii kuna timu gani wana mchezaji kama yule? Yule Chama Tanzania hii kuna mchezaji kama yule? Larry Bwalya Tanzania kuna mchezaji gani kama yule? Aishi Manula Tanzania kuna kipa kama yule? Kipa anadaka mpaka upepo. Yule Onyango. Wale Onyango nao wale ni wazee sugu. Ukija kwa Luanga huyu, unajua transformer la umeme lile? Yeye ndo analipiga shoti lile. Bila kuvaa gloves wala kifaa chochote. Yule kaka hatari. This is Simba Blaza.
Haina noma
Safi kwema. Kwema.
Una kipi cha kuambia wana Msimbazi sasa hivi na unazungumziaje ushindi wa leo?
Kwanza naitwa Mabala Tundu. Mimi ninachozungumzia kuhusiana na mechi ya leo ni kwamba kwa Simba hii ya Bwalya Son, Chama Son, Miquissone, Morrison na mashabiki ni kina Mabalason. Kidimu wakiandamana kwenda kuchezea ligi ya upande wa pili Zanzibari, na sisi tunaandamana tunaenda UEFA. Sisi tunaenda UEFA Champions League.
Endelea.
Yaani wao wakienda kushiriki ligi ya Zanzibari, sisi na sisi tunaandamana tunakwenda UEFA Champions League. Maana ndio itakuwa level yetu. Hii ndio itakuwa level yetu kwa sababu kwa sasa nani? Maana bingwa hapa Afrika timu namba 1 Al Ahly ndio wamekaa. Mwaka juzi wamekuja wamekaa, mwaka huu wamekuja wamekaa.
Sasa nani sasa ambaye atakuwa ni level yetu sisi?
Al Ahly walifungwa goli 2 na Bayern Munich. Unadhani ile level ya Bayern Munich na Simba hivi, kwa mfano Simba angecheza na Bayern Munich, kwa sababu Al Ahly si wote mmempiga.
Ndio.
Simba angeweza kufurukuta kwa Bayern?
Anakaa. Yaani mimi wasiwasi wangu mimi wa kutoa matokeo tofauti na matokeo mamoja ni endapo tutacheza Ujerumani. Hapo ndo nitaangalia kwamba matokeo na mpira na matokeo mangapi? Matatu. Lakini kama ni hapa kwa Mkapa, matokeo ni aina moja tu. Anakula. Bayern anakaa.